Toka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Huenda wewe ukawa mshindi unayefuata kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Hello guys, what's up our beautiful people ambao kila siku mnatutizama hapa hapa kupitia kwenye PMTV2, hamchoki na sisi kwa sababu nyie ni watu muhimu sana kwetu, na leo tumeamua kukuletea bonge la story ambao uko kwenye mitandao ya kijamii inasumbua kuliko. Na uzuri ni kwamba hii story sitaichambua peke yangu, nitakuwa na beautiful lady hapa kama kawaida yake. Anaitwa Teddy Allan, dada ambaye yeye yuko hivi tu. Yaani yeye aeki white, aeki black, aeki red.
Ah.
Hivi kwa nini wewe ukogo hivi tu?
Oh. Eh.
Basi hata ufiche fiche. Unajua wewe nakwambia hivyo.
No, kwa nini?
Nakwambia hivyo kwa sababu unajua bwana, kuna hii scandal ambayo sasa hivi tunataka tukaiongelee tuweze kukupa za ndani ndani kwamba kwa nini Yammy ametoa hii nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Raha like hivyo, afu Nandy hajahudhuria kwenye
Hajahudhuria, si ndio? Bosi wake wa zamani.
yeah. Bosi wake wa zamani ambaye alikuwa amemsign kwenye lebo hakuja kwenye huo uzinduzi wa nyimbo yake. Hivyo basi usihitaji kujua, basi hakikisha unaendelea kuungana nasi hapa hapa kupitia PMTV2 ili tuweze kukupa za ndani ndani. Sasa udugu wangu, mimi ili picha ili kidogo linanichanganya kichwa changu. Kwa sababu gani?
Eh.
Nandy kama unakumbuka wakati ametoka Yammy kwenye lebo,
Ndio.
alikuwa kaandika kwamba yeye hana shida yoyote na Yammy, like ana bless up and vitu kama hivyo.
Ndio.
Ushanifahamu eh?
Yep.
Na mimi obviously mimi Yammy napenda music yake, anafanya poa sana, hata hii album ya, I mean, hii nyimbo yake mpya ya Raha aloitoa nayo imekuwa poa sana, na tumeona pia wasanii mbalimbali wakijitokeza kwa wingi kwenda kumsupport.
Yep.
Lakini kitu ambacho nakuwa surprise kuto kumuona Nandy, mtu ambaye nilitegemea pengine ningeweza kumuona kipindi hicho angemshika mkono kuweza kuonyesha kwamba kweli mimi moyo wangu upo safi.
Nimekuelewa kwa jinsi ulichokisema, kwa sababu tuliweza kumuona hata Diamondplatnumz alivyomruhusu Rayvanny atoke, tulimuona kwenye wimbo wa kwanza, si uzinduzi wa nini, Diamond alienda kumsupport.
Yes. Alienda. Yes.
Kwa hiyo pia Nandy pia ilitakiwa aende akamsupport Yammy.
Yes.
Lakini tuangalie attention ya wasanii kabla ya kutoa nyimbo na jambo husika. Nandy amepotelewa na pete zake za ndoa, yeye mwenyewe amesema kwenye mazingira ya kutatanisha.
Hiyo ndio naweza kusema ni sababu.
Subiri sasa. And the speaking of Yammy kuposti ule wimbo, kipande cha wimbo. Umeelewa kwamba Mungu sio amenitoa kwenye kubwa si nini nini nini. Umeona? Before si hatujui kama unatoa nyimbo, tulisikia unatembelea nini? Upepo. Watu wakaanza kumwambia oh, umeondoka kwenye si umeiba, wewe ndio umeiba pete za Nandy si nini, umemfanyia mwenzako vitu, unaelewa? Sasa mwisho wa siku kumbe anatoa nyimbo dada wa watu baadaye. Kwa ile mitazamo ya kwanza, hatuwezi kusema kwamba kuna jambo lote linaendelea kati yao. Tukasema lipo, lakini pia Nandy huwezi kumwambia kwa sababu eti umetoka kwangu na hujaniona.
Yes.
Mimi mwenyewe na mambo yangu ya msingi. Naweza nikasema kwamba mimi ni msanii pia kama wewe, na mambo yangu ya msingi na familia na nini. Kwa siku ambayo umepanga kuwepo.
Lakini kumbuka kwamba sawa, lakini kumbuka kwamba yule ni kizawa chake, kinyanya chake.
It's okay, ni kisawa. Na ndio amemfikisha paka pale alipo, ilibidi hata amcelebrate. Usijali, labda tuweze tukaone baadaye anaweza kamposti kama ile nyimbo anaimba. Mara nyingi wanafanyianaga challenge, unajua.
Okay. Hayo ni ya kwako wewe ambao umeyaona. Mimi nikitazama maoni ya watu kupitia ukurasa wa Instagram, nikipitia kwenye comments, unakuta wasanii wengi wakubwa wameenda pale. Kulikuwa kuna kina Dulla Makabila, Rayvanny na wengineo, Barnaba, unaona eh?
Maana yake kwamba Nandy hakupata mwaliko.
Kwa ndio kuna no, Nandy alipata mwaliko, lakini baada ya kupitia mimi kule kwenye mitandao inasemekana kwamba yeye ameprove kwamba alimpigia simu hakushika simu yake. Do you know that?
Lakini hayupo sawa. Watanzania wote tunajua kwamba Mama Naya sasa hivi hayuko sawa.
Sasa pete.
Ndoa, ndoa jamani, ndoa.
Sasa ndoa inahusiana na nini?
It's not the first time Nandy kupoteza pete.
Hata kama hivyo niambie, kwani pete Nandy tajiri bwana. Unataka kuniambia milioni 10 mpaka anatangaza kusema milioni 10 kwamba mtu atakayejitokeza.
Ile imebarikiwa pale madhabahuni, that's why anaigombania.
Sasa tatafuta nyingine ikabarikiwe madhabahuni.
Hilo ni kweli, anabidi tu afanye hivyo.
Kwa sababu kama umeshafanya njia tofauti tofauti na bado haijafikia batamati, Kuna vitu vingine kama hivi inabidi viendelee tu kwenye maisha.
Kabisa.
So nifahamu, lakini naelewa, unajua ile sio rahisi. Lakini sioni kama ni sababu ya kutokumpokea. Basi hata angempokelea hata simu kumwambia bwana mimi labda siko sawa, pengine labda huko na Yammy tungeweza kumuelewa, angekuja kutuprove bwana nimempigia akasema yuko sawa.
Sawa.
Sio, unanielewa point yangu?
Yeah, nimekuelewa.
By the way, kitu ambacho kwenye show ya nani ya Yammy, kitu ambacho nimefurahisha ni kwamba wasanii wengi wameonekana kwamba wanamuappreciate sana bidada.
Yeah, Yammy jana. And for the first time tumeweza kumuona Haji Manara nje kwenye party za wasanii wenzake baada ya yale yote kutokea.
Ehe. Yalotokea. Ehe. Sasa na kitu ambacho kimekuwa surprise kwangu, unajua kwanza mimi by the way ile nguo alovaa Yammy it was very nice, very sexy, lakini alikuwa kakawazi sana. Na kaka yetu Haji Manara alikuwa yuko pembeni mwanzo mwisho. Sijawahi kuona mimi ukaribu wa Haji Manara na Yammy. By the way, sijawahi kuona. Wewe ushawahi kuona?
Kwanza Yammy hajatambulisha management yake.
Kwa hiyo nataka kuniambia pengine labda Haji Manara anaweza akawa manager wa Yammy.
Anaweza akawa na nikwambie tu Haji Manara ni organizer mzuri sana, yani coordinator mtu safi. Kwa hiyo anaweza akawa kweli, anaweza akamiliki Yammy kweli kabisa, nisikudanganye, hata meneja wake.
Mimi nakataa. Bwana Haji Manara sisi tushamzoea kwenye matukio bwana. Haji Manara mtoto wa matoto, pengine labda ananyatia nyatia utajuaje?
Sasa unaona mawazo yako wewe unayaona, ngoja akusikie.
Ni mwanaume, kwani si mwanaume lijali jamani?
Ni lijali ndio, na dini zimeendana na ndo mambo yake.
Nesi ameumbwa kutamani. Hivyo umeona alivyokuwa anacheza pale na Yammy.
Wamependezana.
Mara akamshika hapa akasema oho jamani.
Yuko single ndo vitu vyake.
Yuko single pakati alimpost yule dada wa Kiarabu ana date naye.
Hapana, sio kweli. Kwani ameoa? Ameoa.
Hajaoa.
Basi. Basi hajaoa.
Teddy. Teddy.
Zu, mtu hajaoa akikushika kiuno.
Lakini si tulimuona mtu ameweka mahusiano.
Jamani, basi ndo hivyo Yammy. Kama vipi bosi akikutaka ruka naye.
Haya kwa.
Shauri, kushauri.
Sisi tunaongea tu kupitia comments za watu kwa ambazo zimepostiwa sana kwenye mitandao, na kitu ambacho tumekuwa surprise sana kumuona Haji Manara pamoja na Nandy wakiwa karibu sana. Na uzuri ni kwamba that day nilichofurahia zaidi kumuona Dulla Makabila na Haji Manara wako wameonana face to face.
Wako pamoja kabisa.
Unajua ni jambo zuri kwa sababu ni watu ambao walikuwa wakitupiana maneno muda mrefu sana.
Ila huwezi jua. Wanaume unajua waliani ukwaju. Mwanaume kumlia ukwaju mwanaume mwenzie haichukuagi muda. Sisi hapa sasa.
Lakini vitu vingine vinaumiza mke.
Sisi hapa.
Mke sasa.
Mke kitu gani bwana? Wapo kibao.
Mimi ningefurahi zaidi ningemwona sana Zailisa pale. Wewe unasemaje?
Afanye nini?
Sasa nini kumsupport Yammy?
Sidhani.
Jamani. By the way, the show it was nice na watu wengi walihudhuria pale, kina Rayvanny pia alikuwepo na kina Barnaba Classics. It means kwamba nani Yammy anafanya kitu kizuri na tutegemee makubwa kutoka kwake, na sisi kama wanakenzie tuko hapa kwa ajili ya kusupport muziki wake.
Tusimwangushe, safari yake ya muziki ilianzia vizuri na ishie vizuri, yani akajiendeleze salama.
Yeah. Yeah, salama.
Na tunategemea kumuona kwenye management kubwa sana. Najua amefanya haraka kutoa nyimbo bila kutuonyesha management yake mpya wala tuseme nini meneja. Umeelewa? Lakini kwa sasa hivi tumshike tu mkono, hatuwezi jua.
Wakulungu wanasema ya kubwa ni mengi na mengi kuliko basi utayapata hapa hapa kupitia PMTV2. Kikubwa tu hakikisha una drop comment yako hapa kuhusiana na Yammy, nyimbo yake mpya aliyotoa, je ni kali au sio kali? Lakini je, Yammy na Manara unaonaje, pengine labda tutegemee wale watu wawili pengine siku wakiwa karibu. Umesema nini? Ki management au
Kimanagement, bosi wake, meneja.
meneja pia sio mbaya.
Kila anapokanyaga Yammy na Manara yupo. Si kama Diamond alivyokuwa anafanyaga kwa Zuchu. At the end of the day wamekuwa mke na mume.
Yeah, yes. Yes, yes. Mimi nakuelewa.
Mziki una tabia kuwakutanisha watu.
Nakuelewa. Kikubwa kuliko tunaendelea kukumbusha kwamba PMBet wanasema wao hawana dogo. Hawana dogo kivipi? Magari yanatoka kila baada ya wiki 5. Hivyo basi bado nafasi unayo, hakikisha tu unacheza kwa wingi na wingi na wingi zaidi ili uweze kupata mapesa mengi na mengi zaidi. Au sio? Ni watu PMBet wanakuambia hivyo. Lakini hakikisha ndugu zetu wawe nini? Wamesa
Wamesubscribe kwenye channel yetu ya PMTV2. Kwamba wewe kama ndo unatuangalia hapo, sisi wenzako tupo kila siku. Kwa hiyo ukisubscribe mambo yanakuwa boom. Lakini pia ukiachia comment pale, ukiwa una like pia kazi zetu si mbaya, una share kwenye magrupu, marafiki, waweze kupata vitu vizuri, si ndio?
Yes. Na uzuri ni kwamba kupitia PMTV2 tutaweza kukuletea exclusive nyingi zaidi na zaidi. Kikubwa kama alivyosema hapa Teddy Allen, endelea kutufuatilia ili uweze kupata mengi na ya ndani ndani unaweza kuyajua hapa hapa, au sio? See you next time, muda na wakati kama huu. Bye bye.